Lakini pia wewe tulikusikia umesema kwamba yani sio mtu wa mazoezi sana yule, hata ulivyofanya naye siku ile mlivyofanya ile pambano ikawa kama yani ulikuwa unamwonea huruma tu, ukasubiria muda uende ili umpige yaishe.
Nilijaribu kumsogeza kidogo.
Okay.
Na nikipata fursa nyingine akitaka marudiano, Mandonga ni anaweza akafia ulingoni.
Kwa hiyo unasema kwamba unataka kutuambia kwamba uko tayari kwa marudiano na Mandonga.
Kama ikitokea,
Maana hata Mandonga pia anasema ni kama ulibahatisha wewe mwenyewe.
sasa kwa sababu kasema na nimebahatisha, nataka nimdhihirishie zaidi kwamba sasa wewe Mandonga, mimi nataka yani ukitoka hapo unaenda hospitali moja kwa moja.
Oho.
Haya, Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka wanaoneshana kazi, pambano ambalo lilisubiriwa kwa hamu zaidi.
Huwa inapata sana kwenye nyakati kama hizi.
Oh, hapo kati hiyo, hapo kati ambayo imemkuta Karim Mandonga na nyingine.
Kuvumilia.
Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga, Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado.
Ukiangalia sura ya Mandonga ni kama tayari imekubali.
Sura ya Karim Mandonga, Karim Mandonga kwa mara nyingine tena.
Na
Oh, Anthony Rutta anamaliza pambano.
Pambano limeisha, pambano limeisha.
Karim Mandonga yuko hoi, haelewi, lakini huku Kaoneka yupo kwenye kona yake akiendelea kusherehesha.
na
Ule mtungu ya Kibwengo uko wapi? Je, yale maneno ambayo ulisema kwamba tutafika hapa kwa ajili Mandonga hoi, hii ni kwa mara nyingine tena.
Mimi bwana, ndugu yangu, siku ya jana kipindi natoka Dar es Salaam nakuja Songea, nilikuwa nabishana sana na ndugu yangu pale ambapo nani
Shaban Kaoneka anaonekana.
Layson, umeona ile panchi ya kwanza unaiona eh?
ilikuwa ni right huko ambayo ilitua mara kwanza ikampeleka chini Mandonga. Mara baada ya kunyanyuka kutana na left huko nyingine ikanasa kwenye jaw.
Karim Mandonga sijui nini ambacho atawaeleza, labda kwa sababu Watanzania wamemzoea kumuona kwenye hali ya kushindwa, kwa hiyo labda umaarufu wake utaendelea kusalia pale pale.
Na mwanzo wa matatizo ilikuwa ni left hook ambayo ilitua kwenye eneo baya la taya.
Pewe nafasi nyingine, twende moja kwa moja tukasikie.